Anasema mimi katika mapenzi kitu ambacho sitoweza kusahau, nilipata mpenzi nikampenda kweli kweli, na akaniaminisha kwa kila kitu, na ikafika kipindi akasema anataka kunioa. Mwisho wa siku nikaja kugundua kumbe ana mke. Niliumia, nilitamani nichimbe kaburi nijifukie mzima mzima. Oh, this is very sad. Pole sana Gera. I know about it. Like, I don't think you are the first person to go through that experience. Hiyo safari, the journey of painful way ya kuwa na mahusiano ya hivyo. I understand exactly how you feel. Kwenye relationship kuna ile experience ambayo it is either a good one, a good experience, or the worst, ambayo ni mbaya zaidi. So ukiwa nayo, I think ile hisia ya kutamani kujifukia ikishapita actually, ikikuvaa ivae alafu ipite. Lazima uface the pain, and then after the pain, know yourself, know your worth. I keep on saying this word every single day. Jua ni nani, jua thamani yako. Kwenye hii dunia, my dear, umekuja peke yako. On your last day on this earth, utaondoka peke yako. So usiwe sana na imani na mtu kupita maelezo. People lie. People lie. People do things ambazo zinaweza zikakufanya uwe na heartbreak like that. But at the end of the day, you just say, Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenionyesha. Maybe it was another way ya Mwenyezi Mungu kukuonyesha haukuwa uko sehemu sahihi. So it was a lesson. It was a lesson learned. Ilikuwa ni somo ambalo ilikuwa lazima ujifunze. Baada ya hapo anasemaga pick yourself up and try again. Do you know this song by Aaliyah, Try Again? Pick yourself up and try again. Jaribu tena. Safari ya kumtafuta mtu ambaye ni sahihi kwako sio safari ndogo. In Africa, ukiwa na huyu kesho na huyu kesho na huyu, they name you, they even code you, like ile code wanakupa jina kabisa ya code ya jina la mtu amekucode, mtu amekuweka jina. Mwanamke fulani hajatulia, yule ni hivi. You know what I'm saying, right? Ile ni njia ya kutafuta mtu aliyekuwa sahihi. Unakutana na hao mafisi, mapaka, manyau, makenge, manyoka, but at the same time, mwisho wa siku unakutana na ua lililochanua. So I think ilikuwa ni life path ulioandikiwa. And look at you now, healthy, smiling, even talking about it. You talking about it, opening it, inakuonyesha wewe you are a hero. So nakupongeza sana. Next time usimwamini sana mtu ukampa kila kitu. Kuwa na self love. 25% ibaki kwako kwamba anything inaweza ku happen. Iki happen, you need to protect your heart at any cost. Moyo wako lazima uulinde kwa nguvu, kwa hela yoyote ile, kwa imani, matumaini yoyote, ili hali iliyojitokeza isijitokeze tena.
Lovey Dovey.